Juhudi.
Monkey.
Ni mko salama watazamaji wetu, watazamaji wa DFTV 257. Myself ni DJ Fanny 257 kama mnavyonijuaga, the queen of interviews ya mwenye kazi zake mjini, au sio? Na leo kipindi ni Party Show, kipindi kinawapanga nafasi ya kuweza kuona sherehe mbalimbali, hapo nikiongelea wedding, send off na birthday party na zinginezo ambazo mnazihitaji. Mkipenda kutafuta DFTV tunafika kwa muda, na mkihitaji the queen of interview anaweza kuwa amefika, au sio? Na behind the camera niko na Oli King. Party.
Siku ya leo tuko kwenye send off ya Igwe, wengi wanamfahamu kwa Mtu ni Bure, pamoja na mke wake mtarajiwa Alida. Ngoja tufike humo ndani tujue kipi kinaendelea, na nataka kusema endeleeni kufuatilia vipindi vya DFTV na chukua link mtumie mwenzio aweze kuona kipindi, na ukiwa na sherehe yote usisite kututafuta tuweze kufika. Asanteni sana.
Anakwambia iko good sana. Jamani, ndoa ina raha yake, utamu wa ndoa. Nimekwambia Igwe alikuwa hajacheka, lakini mtu bure. Bro, unataka nini bro? Pesa kali. Jamaa anauliza nitavunja wapi? Anasema sijataka hizo. Kitu kitanuka babu. Sasa mbona bro unataka pesa za wapi? Za China, euro, dola wapi? Mbona pesa zote anazo? Anataka solo. Chukua bro, si umeomba hela? Wewe umetaka hela? Ulitaka hela? Poa. Kama umetaka hela bro, hela zipo. Kama umetaka hela jamani, hela zipo. Haujachoka bro. Si umetaka hela? Anachoka na kuinama bro. Jamani, jamaa anachoka na kuinama. Wewe umetaka hela? Unaomba kitu ambacho hautoweza. Umetaka hela? Hela zipo. Jamani, tunampigia Igwe makofi.
Ya, kama nilivyowaambia, sherehe ya send off ina watu maarufu, watu ambao wanajulikana sana mjini. Tuko na Mbanza, wengi mnamjua sana, aliweza kucheza soka kwenye timu ya taifa ya Burundi. Ni aje? Umekuja kwenye send off ya Igwe, unajisikiaje kuweza kuwa mmoja katika wageni waalikwa?
Nasikia furaha sana
Kitu gani ambacho unaweza kuongelea kwa siku ya leo kwa ajili yao? Asante sana. Tuko na wengine, mambo umependeza.
Salama, asante sana.
Umekuja kwenye sherehe ya send off ya Igwe na Alida, unajisikiaje?
Najisikia vizuri kwa sababu Alida ni dada yetu, tumemlea nyumbani barabara 21 Buyenzi, tumemlea vizuri, na Igwe ni ndugu yangu, tumeishi naye Holande, tutaishi naye na Liverpool.
Kwa hiyo sherehe imejaa watu kutoka nje ya nchi.
Na ndio kwa sababu Igwe ni ndugu, ni rafiki, ni lazima tuje tumsherekee. Tumefurahi sana Bwana Igwe, tunakupa pongezi, umefanya vitu vizuri sana, tumeshukuru na tumefurahi kwa wito wako.
Kitu cha kumwambia Alida, wewe kama kaka yake,
Alida tunamwambia Igwe ni bro wangu, ni rafiki kabisa Igwe, na Alida sasa vile vile ni dada yetu vile vile. Yaani naona sasa hapo tumekutanisha kwa familia kabisa.
familia inakuwa kubwa.
Tunafurahi na tunawapongeza. Mwenyezi Mungu awaendee mbele.
Ulisahau kuambia wale ambao walikuwa wanafuatilia labda wakujua jina, wanakujua kama nani.
Mimi naitwa kwa jina maarufu Alex.
Asante sana Alex.
Haya, tunashukuru, asante sana.
Tunaendelea kuwatafutia watu maarufu ambao wako kwenye hii sherehe. Naweza kusema ni send off ambayo imejaa watoto wa mjini sana wengi. Yule ambaye tulikuwa naye hapa ni Banza, mcheza soka, aliweza kucheza kwenye timu ya taifa ya Burundi na zingine timu tu. Asanteni sana, muendelee kuwa nasi DFTV kwa ajili yetu. Kama nilivyowaambia, sherehe hii ina watu maarufu sana. Ukiwa mtoto wa mjini ambao umebahatika kuweza kuona kama hujui Mary, utakuwa umekosea sana, utakuwa hujielewi, hujui unatokea mji gani, sio wa Bujumbura, au sio? Nimesema uongo au?
Haujadanganya.
Wewe ni mtu maarufu sana, una wengi ambao wanapenda kwenda kuangalia mechi sana sana wanakuonaga. Mary, uko hapa kwenye sherehe hii send off ya Igwe na Alida, unajisikiaje?
Mimi najisikia faraji kwa sababu Alida ni kama mtoto wa dada yangu, mtoto wa dada yangu, ni mwanamke mdogo. Nimelazimika kuja kwa
Kitu gani ambacho unaweza kuambia yeye na mume wake mtarajiwa?
Kwa kweli nafurahi sana sana kabisa. Kwanza kuona Igwe amemuoa Alida, nimesikia faraji kubwa sana, kwa sababu mtoto akipata mme unamwombea dua kwa Mwenyezi Mungu. Nimesikia raha kwa sababu Alida kampata mme na Igwe kampata mke. Naombea tu Mwenyezi Mungu awajalie washikane, wafanye subra, kwa sababu kuoa malaika mdogo kama yule mtoto unataka subra. Namwombea tu Igwe awe na subra, waishi kwa amani kwa Mwenyezi Mungu.
Asante sana.
Asante, nashukuru DJ wangu, nakupenda sana Fani.
Ambia watazamaji wa DFTV unawaambia nini?
Nawaambia Mwenyezi Mungu awajalie kazi yenu nzuri sana, inapaa juu. Huyu mama mtu mzuri sana, anaongea anachokijua, alafu sio mvivu kwenye kazi yake. Kama vile namwombea dua kwa Mwenyezi Mungu, ikiwa bosi utanisikia kwenye huku, huyu mama muongeze cheo au muongeze mshahara. Ni mama shujaa, anatembea pasi tu kutafuta wanawake warembo kama sisi wanawake watoto wa mjini, na sisi tunampenda.
Kwa sababu habagui, hachagui maskini wala tajiri, kazi yake anaifanya vizuri, lazima maisha yake yawe mazuri inshallah kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu.
Amina ya Rabbi. Asante sana.
Asante, asante na wewe baba mwenye kutushika pia, na Mungu akujalie umri mrefu na akupe mke mwema kama hujaona. Kama umeoa basi mzikae na mke wako.
Mambo ni makubwa sana, vitu vinahaha, vitu vinaendelea kuwa vizuri sana. Tulikuwa na Mary na sasa hivi tunataka kuingia humo ndani sasa tuweze kujua kipi ambacho kinaendelea. Endelea kuwa na sisi, asante sana. Pia mtarajiwa Igwe, wengi wanamfahamu kama Mtu Bure, mtu maarufu sana na ameweza kuikaza kikao watu wengi hapa, kama mnavyoona ukumbi umejaa watoto wa mjini. Unajisikiaje kwa siku ya leo?
Siku ya leo najisikia furaha sana, sikuwa na nani na mpango na watu kama hao, nafurahi sana.
Concept wa watu lazima watu waje. Igwe Pablo.
Mtu bure, watoto wamekuja juu mambo yote nzuri sana, nafurahi sana. Naona kuona jinsi
Bwana, umependeza sana sana. Na nani amekuchagulia style hii?
hii style kutoka Nigeria, imechaguliwa na Igwe Style Nigeria,
Igwe style inaonekana kwamba
iko Lagos Nigeria.
ni nyumba yako ya kuvika watu.
Yeah, Igwe Style.
Igwe style kama unavyoitwa Igwe Pablo.
Yeah.
Ndio waweza kuvika. Kama kuna mtazamaji wetu ambaye anasema napenda na mimi nivae kama hivi, unaweza kumwambia gharama imekosa bei gani?
Gharama hizi ni pound ikafika ni ndogo tu kama vile milioni 6.
Wewe na mke wako mtarajiwa au wewe mwenyewe?
Mimi mwenyewe.
Ukiota na hiyo mke wako mtarajiwa, je?
Msioni kama kuna kimya jameni, bwana harusi na bibi harusi watarajiwa wako na ujiwa na DJ Fani, akili kubwa yuko pale ready sana. Ndio maana mnaona kabisa kama angachelewi.
Ya sherehe kipi ambacho tunasubiria kwa siku za mbele?
Wanamuuliza Igwe safari yake imekuwaje, mambo yako vipi, amejiandaa vipi?
Reception karibu sana,
Hiki ni kionjo, kipigo kinakuja.
hii ni kionjo tu, wanangojea reception.
Ana kipi ambacho unaweza kuambia vijana? Kuna vijana wengi wanaogopa sana kuoa, labda wanafurahia kuendelea maisha ya kibachela. Unaweza kuambia ni umeamua wewe mstari sahihi, kupitia njia sahihi ya kuweza kusema uchukue jiko lako.
Naomba Mungu awasaidie kuoa waoe wapate furaha. Juu maisha ni bure, vitu vyote bure, na hapa tuko bure bure.
Safari yako ya mapenzi wewe na Elida ilianzia wapi? Mlijuana kivipi?
Sisi tumejuana kwa muda miaka 3 sasa hivi. Safari imekuwa nzuri na tunafurahia sana.
Wewe una hela, alafu umechukua miaka 3 lakini hujaoa. Kwa nini umechukua miaka yote hiyo mingi? Sio kwamba ni uwezo ambao umekuwa unaukosa kuoa.
Kuna wakati wa kutesti kwanza, unatizama, huwezi kuoa kichwa kichwa tu.
Basi tukutakia sherehe njema na uendelee kufurahi.
Amina. Inshallah, inshallah,
Nadhani next time tutaweza kufika kama tulivyofika DFTV. Na watazamaji wetu tunawaambia nini?
inshallah. Tunawapenda sana, waendelee kutusupport, support wa vijana wote wote kabisa kwa jumla, tunafurahi sana.
Sherehe ya harusi umechaguliwa kwa siku ya leo kuweza kusimamia sherehe ya mwenzako, unajisikiaje?
Ah, furaha sana. Unajua huyu ni brother, fanya naye mambo mengi. Tunaona kama watu wamejaa kushoto kulia, majamaa, wa ndugu, warafiki. Ni furaha na wewe mwenyewe sister, na wewe mwenyewe Fani, uko mtangazaji, na wewe una furaha vile vile. Na ni furaha kubwa. Naam.
Mara nyingi wao wasimamia harusi kama hivi wanakuwa wameoa. Je, kwa upande wako?
Utime.
Mimi nishaoa. Naam, nishaoa. Na mke.
Na kipi ambacho unaweza kuambia watazamaji wetu, labda vijana ambao wafiki safari hii?
Wenyewe wasiogopi. Wapambane na hali. Wapambane na hali lazima mwanaume, hata dini imesema mwanaume ukamilika lazima awe na mke. Kama bado hujaoa unakuwa bado uko 50%. Lakini ukiwa umeshaoa ndio unakamilika 100%. Watu wakasema mume wa fulani. Yaani wanakuwa wanasema katika dini ni vazi lake ule na ni vazi la ule. Naam.
Asante sana. Unaambia nini watazamaji wetu wa DFTV?
Watazamaji wa DFTV nawaambia ya kuwa
Jamani, msifikiri kama ni kijioni, bibi harusi na bwana harusi wanaojiwa na televisheni ya DJ Fani, akili kubwa mwenyewe yuko hapo.
mzidi kuisupport DFTV katika DFTV Ma wedding na nini, ma birthday, waweze kutusapoti TV iweze kuendelea kufahamika makote Afrika na mpaka
Ndio maana Siku imekatwa kidogo ili wachukue bosi.
Asante sana.
duniani.
Asante sana.
Haya, shukrani.
Aisha. Okay, leo uko hapa kwenye send off yako, unajisikiaje?
Nasikia furaha sana, tunamshukuru Mungu sana.
Umependeza sana. Mume wako mtarajiwa alituambia kwamba wewe yeye mko kwenye milioni 20 kwenye tunaweza kusema wanawake wa Bujumbura wengi hatuzoei kuvalia gharama kama hiyo. Na nikiangalia kuanzia kucha zako nini kupanda vyote vimependeza sana na ni vya gharama. Unajisikiaje kwenye siku yako ya leo?
Nasikia furaha sana, nimeenjoy na yaani kuna mambo mengi mazuri huko mbele, nitaendelea kuenjoy. Nasikia raha kabisa.
Na umependeza sana. Nani amefanya makeup?
Oleka Makeup.
Kwenye siku ya leo unaambia nini wasichana wenzako ambao bado wako nyuma hawajafikiria safari kama hii yako ambayo umeichukua?
Allah wajalie na wenyewe wapate waume waweze kuolewa.
Asante sana. Unaambia nini watazamaji wetu?
Nawapenda sana, nimefurahi wote na wenye walijumuika hapa wote nawapenda sana, nimefurahi sana.
Asante sana. Kama nilivyowaambia, sherehe hii imejaa watu maarufu na sisi tunaendelea kuwatafutia ni watu maarufu wenyewe muweze kuwaona. Tumesimama na Ismail, wengi mnamfahamu, ni fundi wa nguo, anashona na pia anajua kudesign. Kama mlivyoona, alijua kwenye sherehe hii ya Pablo wengi watavunja ki Nigeria, na akasema bwana, hizo bora mimi ninazo na vizuri mimi nizipigilie. Mambo, umependeza sana kwenye staili zako, yaani kama wale wacheza movie za Nigeria.
Poa.
Cameraman ambao mwanzie chini mumpandishe Ismail huyo fundi designer, umependeza sana leo. Afu uko peke yako, siku zote tunakuzoea unatembea na mke wako.
Mke wangu yuko kama mimi hapa nilivyo, mke wangu yuko karibu yangu, sababu kila tukio lote analiona kwenye video, kwenye simu namtumia, sababu yuko na mtoto mdogo hakuweza kufika, na mara nyingi mtoto mdogo ambaye ana miezi miwili mitatu sio vizuri kumtembea sasa usiku.
Hongera sana kwanza kwa kupata mtoto, umependeza sana.
Nashukuru sana.
Na hivi vidude umeweza kununulia wapi?
Hivi vidude na design mwenyewe na nikawa nimetengeneza mara kwa mara, nakuwa niko navyo mimi.
Kuna watu ambao nimewaambia ni fundi unashona, maybe kuna yule ambaye hakufahamu, maybe unaweza kumwambia unashonea wapi na waweze kutafutia wapi.
Mimi nashonea sehemu inaitwa Avenue de la Grèce, pembeni ya Bikoro na Utebe katikati, utaona sehemu imeandikwa VF Fashion chez Papa Ismail. Na
Hongera sana na asante kwa kuweza kuhojiwa na DFTV, na unawaambia nini watazamaji wetu?
mimi nawaambia DSTV tuzidi kuifuatilia, sababu ni television ambayo inasupport watu kwa maendeleo yao na kazi zao, na ni television ambayo ina dada yetu ambao kwamba ana roho nzuri na sisi, anataka kutuweka juu na tuendelee. Ukiangalia TV ya JFani inakuwa mara kwa mara unapata mambo ya promo kwa vijana na maendeleo kwa vijana. Nazidi kupongeza dada yangu kwa kazi nzuri unayoifanya.
Asante sana.
Karibu tena.
Umependeza tu kwa mara nyingine tena.
Nashukuru pia na wewe umependeza.
Bwana, utamsalimia mama yake na mwambie hongera.
Nafikiria katika hii video ataifuatilia inshallah na ataona kama salamu zilifika na nitazifikisha kwa mara ya pili.
Haya, asante sana. Shukrani sana.
Karibu tena.
Yeah.
Asante.
Kama mnavyoona ndio hivyo, wao ndio wameweza kusimamisha watu kwa siku ya leo, send off ya watu maarufu, Pablo Igwe. Na ngoja tuone mwingine mtu maarufu hapa aweze pia kusogea hapo karibu.
Kaka wa mama harusi, kaka wa mama harusi.
Amependeza sharobaro wa Bujumbura. Kaka wa mama harusi.
Eh, asante.
Hongera kwa kuozesha.
Cha kwanza umependeza na karibu tena.
Asante pia. Na unajisikiaje dadako kuweza kufanya sherehe kama hii, watu maarufu, watu wamependeza, ukumbi umependeza, na ukizingatia, ukiangalia mahali ambao kuna huu ukumbi, ni ukumbi ambao Bujumbura inahesabika kwenye ukumbi wa bei. Unajisikiaje wewe kama kaka?
Nikianza kuhesabia moja mbili tatu hapa machozi sasa yanatoka kwa furaha niko nayo. So cha muhimu ni dua, kwa sababu kila kitu kiko sawa, hakuna defo hata moja time.
Utakosa kuchekelea umepata shemeji wa Ulaya.
Na mama harusi iko vizuri, sio za kawaida, unamuona kitu kinajiuza.
Sana amependeza.
Na yes, nimeacha vitu vingi sana je ya harusi
Ndio kaka mtu huyu. Si tunakuonaga Kigali.
ya mimi mtu wa Rwanda pale, nimeacha makazi mengi sana, lakini afadhali vile viharibika kimimi kuweza harusi ya dadangu, na alhamdulillah nimefika salama.
Allah awabariki, awape vizazi ambavyo vitakuja kutetea Uislamu huko mbele inshallah.
Amina ya Rabbi. Na unawaambia nini vijana ambao hawajachukua na pia hujaoa? Mdogo wa ndevu.
Ningali mdogo maswali ya ndoa. Kama wewe mtu mzima unafika unaelewa. Kitu nataka shauri wa vijana wenzangu wasiwe na haraka ya kuoa, kwa sababu ni kama unaingia dunia nyingine. Sasa ni kujipanga kwanza mbele ya kuoa, ni kujipanga inshallah. Lakini ndoa muhimu sana maisha.
Watazamaji wa DFTV unawaambia nini?
Watazamaji nawaambia
Furaha nyingi, shemeji wa Ulaya.
furaha nyingi mpaka machozi.
Hapa kuna mapaundi zimejaa kwenye mfuko. Nakosa cha kuongea.
TV nzuri, asanteni kwanza kwa kuja hapa. Kwanza ni kitu kizuri kwanza mmefanya, pamoja na mashabiki zenu, waendelee kuwafuatilia ili na mwe mpate kufanikiwa katika kazi zenu.
Asante sana.
Asante na pia.
Bwana, kama nilivyowaambia, send off hii ni ya watu maarufu sana. Watoto wa Bujumbura wamejaa wengi sana, na tunaendelea kuwatafutia mmoja kwa mmoja, muendelee kuwaona baadhi ya wale ambao wataweza kukubali kuja kuhojiwa, maana sio kila mtu anakubali kuja karibu na kamera. Wengi hapo wanakwambia sisi tunaogopa kitu kama hicho. Kwa hiyo watazamaji wetu, tuendelee kutufuatilia, muendelee kutusupport. Cameraman niko naye ni DJ Oli King, wengi mnamfahamu, anafanya mambo makubwa sana. Ngoja tuingie tuendelee kuwatafutia watu na kuonesha vinavyoendelea, maana send off hii ina mambo mazuri. Asanteni sana. Mimi hapa ni the Queen of Interview, Malkia wa hizi kazi, DJ Fanny 257 aka Akili Kubwa. Nawapendeni sana, endelea kufuatilia DFTV. Yeah, tunaendelea na shughuli yetu ya leo, send off ya Pablo Igwe almaarufu kama Mtu Bure, pamoja na mke wake mtarajiwa Alida, na tuko na wageni wengine ambao wameweza kualika kwenye sherehe hii. Mambo mzima, umependeza sana kwenye blue yako. Model umedesign mwenyewe nani kakudesign?
Yeah, model nimedesign mwenyewe, lakini kwenye makeup yupo dada yangu ambaye
Ndio alifanya makeup
anaitwa Mama Njunju Makeup.
kwenye huu uwanja.
Yeah, ndo fundi wenyewe
Njunju ni makeup artist wa kitambo sana, watoto wote wamezaliwa tukimsikia Njunju Njunju Njunju, uwanja wa kwa Njunju. Nakumbuka kuna kipindi hata huyu uwanja umekuja kuitwa uwanja wa Njunju, na amekukodoa kwa siku ya leo, na umeweza kufika hapa kama mgeni mwarifiwa, unajisikiaje?
Najisikia raha sana, faraja sana. Nimekuja kumsupport kaka yangu anaitwa Igwe,
Ya.
awape maisha marefu na mke wake pia.
Na kipi ambacho unaweza kuambia watazamaji wa DFTV?
Ya, wanakaribia wakipewa invitation karibu karibu, yani kwanza wafuatilie vipindi ya wa subscribe, basi waendelee kwa kufuatilia, maana mambo yako sio mchezo.
Umevaa cheni, mahereni, naona kuna mambo ya madhahabu dhahabu mpaka chini, kuna mkoba hapa mkali mzuri. Kameraman wangu naomba muoneshe moja. Nakwambia Bujumbura kuna vitu vingi, wengi huwa hawapati nafasi ya kuweza kuangalia sherehe, lakini Bujumbura kuna wanawake wanajua kuvaa, kuna wanawake wanajua kufanya makeup, kuna wanawake wanajua kudesign kutokana na bidii yao. Umependeza sana kuanzia chini mpaka juu. Umevalia ngapi?
Ya, sio hela nyingi sana, lakini inagonga kwenye 450,000 hivyo, 5 hivyo.
Hatujaweka hizi cheni cheni.
Tujaweka cheni, tunaenda kwenye kiato na begi inaenda kwenye 200,000. Ya, ukiweka nguo inaenda kwenye 300,000 yote na mashona.
Na umependeza kabisa, umevaa vizuri na umejua kujisainia nguo yako nzuri, mashallah, umependeza. Na pia tukushukuru kwa kuweza kutupa nafasi ya kuongea na wewe.
Asante. Tusapoti, maana Burundi huwa na watu watusapoti sana, maana maendeleo ndani ya nchi sio mbaya kuongea hivi, tunaongea na mapenzi. Asante sana.
DFTV Unda Juhudi.